Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo Simoni Mkananayo
Na Tadayo, na Yuda Iskarioti. Ufalme wa mbinguni umekaribia,
Ufalme wa mbinguni
umekaribia.
Ponyeni wagonjwa,
Toeni bure,
ponyeni wagonjwa,
toeni bure.
Hey. Hey, hey. Katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie, bali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Msichukue dhahabu wala pesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala viatu, wala fimbo.
wala fedha, wala kanzu mbili,
Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hadi mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni.
Ufalme wa mbinguni umekaribia,
Ufalme wa mbinguni Amani yenu,
umekaribia. Na ifikie,
amani yenu.
Na iwarujie.
Eh. Eh. Eh.
Angalieni, mimi nawatuma
kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara na kuwa watu wapole Lakini hapo watakapowapeleka,
kama nyoka, kama hua. Msifikiri fikiri
jinsi mtakavyosema, kwa kuwa si ninyi msemao,
bali ni Roho wa Baba yenu
asemaye ndani yenu,
mwenye kuvumilia hata mwisho.
Ndiye atakayeokoka.
Ufalme wa mbinguni umekaribia,
Ufalme wa mbinguni Msiwaogope wauao mwili, msiwaogope wauao mwili.
umekaribia.
Oh, eh.
Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru,
Na msikialo kwa siri
lihubiri.